Na Katalambula, unafikiri Simba kwenye michezo mitatu iliyopita wapi hawakuwa bora na hawakufanya vizuri mpaka kupoteza hiyo michezo, na matumaini yanakujaje kwenye mchezo wa leo dhidi ya Esperance de Tunis kwa namna ambavyo tunaitazama Simba?
Yes.
Nikisikiliza vizuri mazungumzo yako, naona kidogo kuna hope tunapata kama Watanzania kwa maana Simba huenda akaanza safari yake vizuri kwenye huu mchezo.
Yeah.
Ni usajili tu huu ambao umefanyika kwa siku za hivi karibuni, ama nyuma ya pazia labda kuna jambo kubwa ambalo linaaminisha watu kwamba Simba huenda akaenda kufanya mambo mazuri ndani ya mchezo huu dhidi ya Esperance de Tunis?
Yes. Kuna vitu vitatu kama si vinne ambavyo vinanipa imani huenda leo Simba ikawa ina mabadiliko. Kitu cha kwanza ni quality ilikuwa inakosekana katika kikosi cha Simba.
Yes, sawa.
Yaani ukiangalia yule ambaye ameanza na aliyekuwa benchi, yani unatamani yule alianza bora amalize yeye.
Yes. Okay.
Wakati huo huyo ambaye unatamani bora amalize yeye, na yeye pia quality yake ipo chini. Sasa hivi unaona Simba wana Onesmo Teura, yani pale ambapo naona Elie Mpanzu akiharibu anaweza akaingia yeye akafanya kitu, kwa maana benchi lao limeboreshwa.
Yeah.
Na mara nyingi sana naamini timu huwa ipo kwenye benchi, yani unaweza ukawa na first 11 yako, lakini lazima uwe na mtu ambaye anaweza akaingia kwenda kubadilisha kile ambacho kipo pale. Ukiangalia pia ameongezeka Clatous Chota Chama, alikuwa anakosekana namba 10 kama yeye. Lakini pia huyo Chama ambaye anaanza nje, kuna Leomba mchezaji mpya ambaye pia ni balaa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba quality imeongezeka kwenye kikosi cha Simba. Hii inanipa imani kwamba huenda leo tukaiona Simba tofauti. Lakini kitu chengine ni maandalizi nje ya uwanja. Siku ya jana kulikuwa na mazoezi pale. Nilihudhuria yale mazoezi na tuliona viongozi wengi walikuwepo pale wa Simba, na taarifa ambazo nipo nazo kuna fungu ambalo wameahidiwa kama leo anaweza akapata ushindi.
Yes.
Kwa hiyo hii inaweza ikaleta motisha kwa wao Simba ikawafanya waweze kupata ushindi. Lakini kwa maana hapo nimegusa maandalizi nje ya uwanja. Lakini kubwa zaidi pia ilikuwa hakuna ile fighting spirit kwa wachezaji, lakini pia hakukuwa na mtu ambaye angeweza kuwapush wenzake waweze kufanya vizuri. Kuna muda tulikuwa tunaona Simba anakosa magoli, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawa harsh, akawaambia wachezaji kwa namna gani wanatakiwa kufanya. Tumeona Simba ya msimu uliopita kazi ilikuwa ikifanywa na Fabrice Luamba Ngoma. Mara kadhaa tumeona aligombana na kipa Musa Pinpin Camara kwenye moja ya michezo ambao wamecheza. Kwa hiyo mtu yule alikuwa anakosekana. Sasa hivi nimeona Clatous Chota Chama amekuwa akifanya kazi hiyo kwenye mchezo ambao wamecheza dhidi ya Mashujaa. Nimeona hata mchezo ulivyoisha, nijaribu kupita katika mitandao ya kijamii amejaribu pia kuwakumbusha wachezaji kwamba haitoshi, kwa sababu niliona Kibabage ameshukuru kile ambacho amekifanya, lakini akacomment chini akasema haitoshi, na baadhi ya wachezaji wengine.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu kwa pamoja nimeona vinaweza ikawa chachu ya klabu ya Simba kwenye mabadiliko na leo kuweza kufanya vizuri tofauti na Simba ambao tumeona kwenye michezo mitatu ya CAF Champions League ambayo imepita.
Na kwako nafikiri kikosi kipi ama mwalimu Steve afanye nini ili kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo kuanzia golini mpaka namba 11 ambao wanaweza kwenda kuipatia matokeo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kurejesha tabasamu pamoja na matumaini ambayo yameshaanza kupotea kwa baadhi ya wanachama, mashabiki na wapenda soka.
Nikireview mchezo ambao umepita ambao umechezwa katika jiji la Tunis, kwa maana kule Tunisia, nimeiona Esperance de Tunis.
Yeah.
Ni timu nzuri lakini hawana uhatari sana kwenye final third, kwa maana kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo hii inaweza ikawafanya Simba waanze na kikosi ambacho kitakuwa na balance nzuri hasa kwenye kushambulia, kwa sababu Simba mpaka sasa wana goli moja tu ambao limefungwa na Neo Maema, goli ambao alipata dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo mwalimu lazima aingie na kikosi ambacho kina yani attacking wanakuwa wengi sana kuliko wakabaji.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi golini kama kawaida atakaa Kasila, amekuwa ni kipa bora ambaye pia tumeona kwenye kikosi cha wiki iliyopita aliingia licha wao Simba kupoteza, lakini fullback namba 2 Shomari Kapombe, ubora aliokuwa nao, lakini pia ni captain na naamini anaweza akawa bora sana kwenye eneo la kushoto.
Yeah.
Nickson Kibabage amekuwa mzuri sana kwenye kushambulia na Simba anahitaji kitu kama hicho. Kwa hiyo pale kati mwalimu ataingia na Rushine De Reuck, lakini pia Wilson Nangu atadabo na Rushine De Reuck. Ukija kwenye eneo la viungo kwa maana double pivot, Alassane Maodo Kante adhabu yake imeisha ya kadi nyekundu, kwa mwalimu anaweza akaanza na Alassane Maodo Kante, alafu kwenye eneo la namba 8 akaingia Nabi Kamara. Hawa Alassane Maodo Kante tofauti yake na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni center defensive midfield, lakini Alassane Maodo Kante ni box to box midfield. Kwa hiyo atakuwa anaisaidia timu pia ikiwa inaenda kushambulia, tofauti na angeanza Yusuf Kagoma angekuwa anabaki sana chini. Ukiangalia timu inahitaji kupata magoli. Kwa hiyo hiyo ndo double pivot ambayo ataingia nao mwalimu. Lakini viungo washambuliaji pale juu kulia atakaa kwa maana Kibisawala Elie Mpanzu na kushoto Libasse Gueye, lakini kwenye eneo la namba 10 namuona Clatous Chota Chama na kwenye eneo la namba 9 Jonathan Sowah. Hiki ndicho kikosi ambacho naamini Simba anaweza kuanza nacho na kinaweza kikawapa matokeo mazuri siku ya leo.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kuzichakata dakika za Simba na Esperance de Tunis. Shughuli itakuwaje hasa kwa klabu ya nyumbani kwa maana ya Simba? Je, inaweza kutupeperushia vyema bendera ya taifa hili ama bado shughuli inaendelea kuwa nzito? Ni swala la muda. Katalambula Yusufu hapa nimezungumza naye mengi na mazuri. Tuseme tu ya kwamba tuelekee moja kwa moja viwanjani kushuhudia dakika 90, lakini tutarejea tena hapa mimi pamoja na Steven Mapunda, bila kusahau Katalambula Yusufu, Dominic Salamba kwa ajili ya kupatia pia uchambuzi mzuri wa baada ya game. Jina langu naitwa Cisco Yusuf Katalambula, hapa tumezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Ali Mido, Toto la Tabata Kimanga. Kwa heri.